Just by looking at that unashangaa ni nini inaendelea, but tutaelezewa tu saizi because Cindy and Aroji are in the building. Karibuni sana.
Asante sana.
Tuanze na introduction na tumeona tumekuona hapo hivyo.
International.
International. Please introduce yourself. This is your camera.
Oh, so my name is Cindy Nyambura. I'm an actress, I'm a student, lover of art, and I love fun.
Yay.
Yes.
Okay. Aroji.
My name is Aroji Otieno. I'm a performing artist. Nafanya vitu mingi kwa usanii, acting, directing, teaching. And I'm also the founder of Bold Theatre Kenya. Yeah.
Ah, ni vizuri tuseme hizo vitu huko. Hutaki kusema zile ma tunakuona huku kwa sinema kubwa kubwa majina. Tunacheza tu chini.
Wacha tucheze tu hapa tu, yani tuseme.
So what we just watched is a trailer. Before hata to get kwa hiyo trailer, things zimechange. A lot of things have changed in the way that we used to do things, especially for stage plays. I remember the last play I did was in March 2020, after tumeshaambiwa kuna kani kama ni kubaya, so tukujaza wase wanaogopa. And then this year around March we tried to rehearse again. Then tumeanza rehearsal day 2, tukaambiwa kumefungwa tena, so tumeshelve. But nyinyi hamkushelve. How has life changed for you, Cindy, since we are here, new normal, right?
Personally, I can say COVID-19 it's been a blessing in disguise, honestly. Man, first of all, umse amenisaidia. Umse mwenye unamwona hapa amenisaidia, and I'm forever grateful. Namwambianga like almost every day. So this is how it started venye niliingia Bold Theatre. So my teacher, his name is Biko Nyongesa. He's also a director. He's an actor. Alini text. It was around late Feb. I think ilikuwa around February, the last week of February. Alini text akaniambia, "Hi Cindy, ebu text this guy, blah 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 blah." Ah, mi nikasema, "Ah, wacha tu ni text. Kwani? So wacha tu ni text. Let me just shoot my shot."
Shoot it.
Yeah, I shot it. Nikamtext. Kidogo kidogo nikajipata kwa group. Wow. So we did our first, so mi kuingia group naambiwa sijui ati itabidi umeinstall Zoom nini. Sasa niko zile za ai, mi nataka kuact.
Mi nataka kuact wasee. Hizi Zoom ni gani?
Sasa Zoom hiyo ni nini? Ah, mi nikasema acha tu ni install Zoom. Nika install. Nikasema I won't turn on my video. Huku ati sijui wanaongelelea sijui digital theater sijui nini. Nikasema hapana. Ai, hapa, hata sita, I won't turn on my video. Day 2 ikakaa, nikasema, wacha tu ni turn on. Nikaona nini digital theater. At that time bado nilikuwa confused. Mimi sikuwa najua digital theater ni nini. Hiyo wiki ingine ikakaa nikaanza kuifeel. And then so we did a show with La Mama. So La Mama is a group from New York, if I'm not wrong.
Flips here.
Hey, nikasikia chini ya New York, nikasema we,
Zoom ukaeka on videos tunakuona.
nikasema Zoom. Hey, hey. Yeah, nikasikia New York, niko we.
Ongeza Tony Award winning, eh?
Yeah, Tony Award winning. Nikasema hapa. Yeah, nikajita hadi nikaenda Instagram nikachange bio, nikajita actress. Nikajita po actress. SFX special effects artist.
Ala.
Hey, nilikuwa nimejinini ma titles.
New York wanakuona, mko same WhatsApp.
What's up?
Oh my goodness. So Bold ilianzishwa time ya hii ma new normal ndio ilianza Bold.
So basically, at around the same time na nyinyi mkifanya hiyo rehearsals, it looked like it really looked good for me. Nilikuwa like, also ready preparing my own, Bold had started, but the idea was to represent the marginalized community. Because I'm coming from that humanitarian aid, nimework na watu kwa refugee camps and all that. So I just wanted to also make sure that the marginalized community also have a platform where they can be able to share their work, their whatever they feel. And then of course tukaanza kuona tu COVID inakam tu polepole kisneak. Nikaanza kuona tu hizo matravels manini, kila kitu tukienda down. Unajua tu venye ilikuwa ina feel tu ni kama una unpack vitu tu.
That's so true.
So hapo hivyo, kwa hiyo nikajiuliza, so what do we do in this situation? Then you remember there was also a high rise of mental illness. Like, so I thought to myself, I was like, hizi tunasikia, these are for celebrities. So you can imagine normal artists, wale wenye wana hawajulikani, what are they going through? Kama celebs ndo tunaona wanapitia something like this. So I thought what I can do is, on our side as an artist, I can only work as an artist, and I can open a platform where people will keep the young artist busy, will keep that hope going. And so through that we started like online programs. Hizo online programs mi nilikuwa na expect watu wa Kenya pekee ndio wa come in, but watu waka submit from all over the world.
Oh, wow.
So tukaanza kupata countries zenye tunajua tu kwa football kama Paraguay.
Hey, sasa Cindy,
Tukaanza ku like, hey,
Yeah, no, that's why I stepped in.
umefika Paraguay.
Yeah.
Countries za- So after hizo ma function ndo sasa tukaanza kuwa na hiyo interest ya, okay, let's also start learning how other people are working.
Yeah.
So it was like an exchange. They would like to learn how Kenyan actors work, but we also would like to learn how they also work. So we had a few collaborations with the different countries, and from the workshops tukaanza kujipatia hiyo morali ya, after a digital theater workshop that now we performed, ah, si hii kitu pia si tunaweza fanya. So now tukaanza kufikiria we can't, because it's now 15 months. You can imagine thespians haven't been working for 15 months. Can you imagine, eh? Imagine ule sasa na job.
Mimi si understand venye tuna survive.
Exactly, it's like a miracle. It's like how tunaishiaje bado, tunaishiaje as artists. So we have to, it's like people are still into, I don't trust this Zoom thing, I don't need it. But we have to, people are reinventing themselves, and theater has always been a place of reinvention. That's why unaona theater haikufa, one of the oldest professions, but it's still alive. So what we're saying is, we're not running away from the old theater, ikifunguka itafunguka, but here is a new normal. Things are digital and we want to be part of that new normal.
What are the workings of it? Because we thrive from connections and people. Na tupatane pale KNT, tukae kwanza hapo kabla Roji afike atuambie ingieni rehearsal. There's a lot of that. But sasa rehearsal tuna rehearsaje? Do I get a script peke yangu, naenda ni kwa mirror, then ama na record, anakuja nani? How does it work?
Kuna, like it has, I can't say advantages and disadvantages, but like it's just a different experience. So one of the sort of like the pros you have is like you're doing it at the liberty of your home.
That's
Unajua unaweza chagua mahali popote pa kuifanya. And also ina hiyo like you've saved a lot of time, time ya Wakenya wasanii, unajua. So there's a lot that you've saved that can happen. The biggest disadvantage ni a lot of people still don't have access to good internet, to strong internet. So that is like, especially when you're working with young people who are not employed or don't have stable sort of like circumstances, that will be a challenge because they don't have access, first of all, to maybe laptops, and then maybe internet zao pia ziko strong. So that's like a technical thing. Now, when it comes to creativity, it's about unajua, for now it's still something that hasn't really been discovered much. But the challenge is for screen ni kama inakuanga na macho ya God, like it's the God's eye. You see different shots. But then for our theater, what we try to do is, can we give it an audience feel? Can we make the screen a member of the audience so that when you're watching it, you're watching it from an audience eye? I think hiyo ndio like, because we're also trying to save the integrity of theater. How do you differentiate between theater and film? So it's not an absolute, but these are just things that are experimental that bado tunaendelea kuwork nayo tuone gani itawork.
Okay. Cindy, kwa stage una venye Sulu's lines. Is it the same? Are we doing monologues? Ama is it like we have an exchange but on Zoom?
We have an exchange on Zoom. We have monologue.
Na nikihata line yangu, unaona venye kwa stage msee you hata tu. Una hope msee atakusave. Kunaendaje?
Imagine tu venye tu kunaendanga na
On stage.
It's very similar actually.
It's very
Oh my
Always
similar.
God.
imagine ni kama venye unajua sasa tumezoea kuongea na mobile phone.
Yes.
Unaweza ongea na mtu live.
Yes.
In fact hata challenge si close line, challenge ni internet kuenda. Hapo sasa na lazima ucover kwa sababu huwezi sema pia internet imeenda, simu katikati ya show.
Oh my God, yes.
Juu unaweza sema line alafu unajipata tu umehang uko tu.
Umekwama.
Yeah. Ukirudi unarudi scene 3.
Okay, we have bigger problems.
Unaona mzee ameanza tu line kwa imefreeze.
Hey.
But by the way, vile tunafanya hata mtu hawezi notice. Ni tu kama theater, unajua theater venye pia kuna kuwa na mahandi na pia huwezi notice hizo mahandi.
Yes.
It's the same thing.
Always notice the same thing.
It's actually so much fun.
Because nyi ndio mko na script. Tulikuwa na show on Sunday. I think ilianza a while back and then it ended. Ilisha Sunday.
Imeisha Sunday, lakini tumebaki na show moja ya sort of like we are targeting the American audience, wale
Sunday.
Eish, lakini
wanaweza amka sasa.
Yeah.
So kama unaweza amka saa 6.
sijui uniambie hii story.
Nitakwambia.
So we are Targeting? Uh-huh.
So sahii tuna target American audience, so inamaanisha show itakuwa ya midnight, so wale watu wanaweza amka midnight na sisi waamke tu midnight, bado show wataweza kuaccess.
How was the experience though? Like na audience, na reception, turnout. Are you able to know how many people are tuned in at the same time? Does it give you the same thrill as venye kuna applause? Can we react? Like all of those things put together.
At first, I was so worried about the numbers. Juu kwa Zoom, watu wakiingia, unaona watu wenye wameingia. So unaona 26 participants, uko, woi, guy. Unashanga, guy. So nakumbuka the first one that we did, the first show, niliambia sister yangu, my big sister, nikamwambia, mimi hapa venye kunaenda, we, aki numbers. Sister yangu akaniambia, Sini, don't worry, don't worry, don't worry about the numbers. We endelea tu kufanya. Ehe. Mi sinaendelea tu. You know, when you're in Zoom, hujui audience yako ni nani. Hujui ni nani, hujui ni nani anawatch your show. So I think now that's the beauty. That's the beauty of Zoom. You don't know hujui audience yako ni nani.
Okay. Who it is that is watching. So you just do your best.
You just do your best.
Okay.
And then also some people, most of the time ni people watch, kama kuna shows tulifanya, watu walikuwa na watch kwa group, watu wana watch family. Unajua sasa watu wamewatch tu venye TV siku hizi watu watch tu kwa YouTube na vitu
Ah, yes, yes, yes.
Wacha tu screen kwa TV.
kama hizo. So that's the same thing yenye inafanyika.
Yeah,
And then it's almost like mi nafeel ni kama kuna switch Switch TV, kama kuna switch imefanyika, by the way, whereby ni kama kuna shift sahii, ni kama like lazima uadmit sahii kuna tu watu wanasherehekea na hiyo Zoom.
yeah. That's true.
Unapata watu wanakurushia ma reaction,
Yeah. Yeah, love
That is so true.
watu wanakurushia ma text
hearts.
We have learned to.
manini. Exactly. Na pia sisi imekuwa funny 'cause hata mi sale nikiperform naweza soma hizo vitu.
Yeah.
So it's almost like umeenda kwa it's just like a whole, I don't feel like I'm missing.
Yes.
Of course live theater is much better for sure.
It's just a different experience.
It's just a different, exactly. And hiyo element ya unajua venye hiyo after curtain call venye mnaita watu, so kila mtu ako happy vio tena watu wana turn on, wale wataki it's just a different experience completely.
Yes.
And it's beautiful.
So tuko na hadi curtain call. Unajua utanitumia kwa sababu sasa unaona mi kwanza niko guilty wase.
Yeah.
Nilitumiwa link lakini Father's Day ili get the best of me. Acha nijiseme.
Father's Day.
Acha nijiseme. But kuna show ingine ina come through, umesema if anybody out there who's watching and they'd like to just experience and see, na pia niliona prices zilikuwa very affordable.
Yeah.
So mnaweza tupatia hizo details za show ina come up na ni lini na tunalipa aje wapi?
Okay.
Yes.
Sawa sawa. So the show ina come next ni this Saturday.
Okay.
Si itakuwa 26th, eh?
Yeah.
Saturday 26th at midnight. So actually between 26th na 27th.
Okay.
So kile nitafanya ni nitaacha contacts zangu, sijui mtu fanyaje.
Unaweza sema uko nazo, si uko na, oh, ndio hii kamera.
Unaweza sema. Oh, okay, actually ni Instagram Bold Theatre. Manze hizi vitu manze.
Ati si ati ni ufanyaje?
Si ati sisi tumekuwa kitambo siku za kuacha simu.
Ni ufanyaje?
Instagram Bold Theatre KE, Facebook pia Bold Theatre KE. Ukiacha tu page, 'cause sahii ile ni tulikuwa tunatumia, ile link tulikuwa tunatumia ni tunatumia link tofauti ya kuingia, but tunaweza tuta organize to weke a fresh link.
Yes. Yes. Okay.
Yeah.
And how much do we pay to be?
500, kuanzia tu 500 bob.
Mm-hmm.
Lakini pia unajua kuna ile kusupport, unaweza support, unaona ma students wenye wanafurahi.
That's so true. Yeah.
So unaweza support watu kama hawa ili uendelee pia hao waone yenyewe kuna in fact the next place, the next challenge yenye tuko nayo ni the economic sense, the revenues za will theater be able to survive this new sort of like world order yenye imecome, and therefore if it survives, how will we be able to maintain and sustain revenues?
Yes. Mm.
Hizo ndio vitu tunaangalia.
That is so true, because I was going to ask about the money bit of it and how we are able to remunerate or appreciate the acts that want to show up for that. So hiyo umesema Saturday usiku saa 6 tunalipa 500 wapi?
Sasa unajua tulikuwa kwa Kenya Bars.
Okay.
So kile nitafanya ni kile nitakuambia Kenya Bars wa extend to 26th.
Ah, okay.
So wakikuja kwa page yetu tutaweka hiyo new nini inaitwaje, hiyo new link, but for now waende tu Kenya Bars waone Toshanisha, wataona Toshanisha new normal.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Okay. So tano tu to support.
So tano tu.
500 Kenya bob.
500. Na 500 ni ile minimum.
Exactly.
On a serious note though, 500 ni on the minimum, and then if you can Add on, lipia wasee kadhaa. Msione wasee 10 kwa nyumba moja na 500 moja. Kama mnaweza ona wasee 10 na mtoe kitu kama thao 2, thao 5, itakuwa poa. It will go to helping the next production. Mmekatiwa cost ya production.
Cost ya production imekatwa, but sasa Wana need internet, sio?
Lakini wana need internet. Yes.
Kuna internet, kuna pia And then also actors at the same time.
Wana need internet. It's true.
We want to make sure that actors are still getting paid.
That is so true.
Because that is what is important. 15 months actors wasanii wa theater waja perform. So tunawaambia tumieni ma TV zenyu, tumieni inaitwaje, simu zenyu, tumia kompyuta yenyu, fanya kitu, endelea kuana, huwezi baki tu hapo.
Okay. Your social media handle. Tuende pale IG tukufuate.
Yeah, Instagram @NyamburaDirango.
Basi uko tu Instagram.
Niko tu Instagram, siko Twitter.
Wow, watu wa Facebook, my God.
Mi siko Facebook.
Tuliwachwa, si ni wazee. Personal pages, Aroji.
Oh, Aroji Otieno.
Kila mahali.
Instagram Aroji Otieno, Facebook Don Aroji.
Eish, sawa basi Don. We're going to take a very short commercial break. Asanteni sana kwa kuja. Keep on keeping on.
Asante sana.
And please be sure to just tune in. Angalia pages zao. So tano support local theater. It's the new normal. Tunaiwatch kwa nyumba. You don't have to leave your house. So it's also safe for you. We'll be right back after this break. This is FullCirclewithMwikali.